Wazee wetu tafuta nini machozi?
Serikali wanavyofanya kwanza watizame.
Ukiona hivyo Mungu ashaandika sehemu nyingine.
Gengeni pia shavunjiwa.
Na sisi tunaishi mjomba, riski kokote, alafu sasa Mungu ashaandika sehemu nyingine. Sisi wengine walemavu tumepata ajali, ndio maana tupo hapa ujue. Usione na mkono, miguu yote ina vyuma unavyoniona. Mimi nilikuwa na tauni ice na leseni na makazi mengine sasa. Maisha. Basi hilo lishang'oka, nitalibeba mwenyewe. Umeelewa? Kwa sababu pale templari mimi nilibebe nikalihamisha sehemu nyingine. Nitie Uswahilini au vipi? Rodi hamtaki. Kwa hiyo sisi tunakufa njaa. Wazee wetu tafuta nini machozi? Kila tukijitahidi nyinyi ndio mnatusha chini. Jamani, tuhurumieni sisi ambao watu wale wa chini. Kila siku tuteseke sisi wala kila siku. Jamani, nakuombeni ndugu zangu, hasa Mama Samia, ujumbe kufikie. Dua. Haina noma. Na sisi tunaishi mjomba, riski kokote, alafu sasa Mungu ashaandika sehemu nyingine. Ukiona hivyo Mungu ashaandika sehemu nyingine. Mungu hapa yashaisha, sehemu nyingine tutafanya kazi.
Serikali wanavyofanya kwanza watizame. Umenifahamu? Maana mtu kama hivyo unamvunjia, anakaa nyumba ya kukodi, ana familia, leo shamvunjia kama hivyo, shamchanganya, ataenda kufanya nini? Hana la kufanya, kwa hiyo atakubaliana nalo, atafanya nini? Na hana jinsi. Kama hana jinsi ndo ashaamua wenyewe. Tumeumia tu sana. Kwa sababu si wenyewe wanyonge ndio tegemezi letu hapa. Tukiwa hatupiki tunaenda kujisevia hapo. Umenifahamu? Leo tutaenda kupata wapi? Hatuna pa kupapata. Gengeni pia shavunjiwa. Unajua Mswahili yuko hivi mpaka limkute jambo. Likisha kumkuta ndo anaona vipi kaonewa. Lakini tayari serikali ishatoa agizo lake, lishatoa, yaani washatoa matangazo yao, washatoa agizo lao, wajibu tufanye kazi.
Kusema kweli, kwa asilimia 100 naweza kusema tunaweza kuumia wananchi, maana ukiangalia asilimia nyingi sisi ni maskini, tunajitegemea sisi kwa kujiajiri, labda biashara ndogo ndogo wenyewe mitaani, yani inakuwa kama hivyo. Sasa ukisema kwa siku mbili tatu mtu hana njia nyingine ya kufanya, yani imeona na serikali, jambo la kwanza kwanza itafute watu ambao wenye akili zao sawa sawa, yani wenye akili zao wanatumia binadamu pamoja na utu wao wanatumia kwa hali fulani vile, ili katika kunatokezea kosa kama labda matatizo ama kitu chochote cha kuwaelimisha, basi ujue unafuata mtu mwenye akili anatumia hekima, busara ili kuelewesha jamii. Inawezekana mtu unakuja tu ufahamishe raia, na kwa hivyo si rahisi mtu kumuelewa. Inawezekana ndo kama hivyo unavyoona watu wanapigana. Imagine kuna mtu tu amechukua video moja kwa moja, amemrukia, amemtia kwenye gari kumsukuma. Ukiangalia mamake pembeni alikuwepo pale, yeye mwenyewe kaanguka kwa pressure, sidhani kama hajapelekwa hospitali huko. Sawa. Kwa hiyo kama nadhani ingetokea tu bwana njoo moja mbili tatu, uruhusiwi kuchukua video labda, bwana sawa, sijui basi ifute, mambo mengine yaendelee. Lakini mtu unamchukua tu moja kwa moja unamtia kwenye gari na nini, hata kibinadamu inakuwa haipendezi.
Tunafanya hivi kwa sababu wananchi walishapewa maelekezo na notisi tofauti tofauti kuambiwa kwamba kwenye haya maeneo hawaruhusiwi yani kujenga au kufanya biashara kwenye haya maeneo, lakini mwisho wa siku kwamba wananchi wanakuwa hawaelewi au wanapenda serikali itumie nguvu. Sasa sisi tulikuwa hatutaki kutumia nguvu, lakini kuna mambo mengine inabidi sometime uchukue hatua. Kwa hiyo sisi manispaa tumechukua hatua kwa baadhi haya ya maeneo ambayo watu wamejenga bila ya ruhusa, wamezidi kwenye maeneo ya barabara. Unajua kwenye njia kuna mita zake maalum ambapo mwananchi hatakiwi kufika. Kwa hiyo nakuta yani watu wamezidi mpaka kwenye yale maeneo ya barabara. Hivi karibuni tunategemea mradi mkubwa wa Big Z kujenga njia zote hizi za mjini. Kwa hiyo nakuta yani maeneo yale wananchi wamevamia, halafu mwisho wa siku mradi unakuwa unachelewa kukamilishwa kutokana na wananchi kusema kwamba tunadai fidia au vipi, wakati yale maeneo tangu mwanzo hawakutakiwa kujenga. Kwa hiyo sisi manispaa tumeamua kuchukua hatua za dharura kwa ajili ya kuondosha haya mambo. Wananchi tunawaambia kwamba wajitahidi kufuata sheria na kanuni zilizokuwepo, kwa sababu sisi hatupo kuvutana na wananchi, tupo katika kutoa huduma na kuwasaidia wananchi.
Kwa hiyo wajitahidi, sisi hatupendi kutumia nguvu wala hatupendi kufanya hivi vitu, lakini sometime sheria zetu zinatulazimisha kufanya hivyo. Kwa hiyo wajitahidi kufuata sheria bila shuruti, wajenge kwenye maeneo walioruhusiwa, wasizidi kwenye maeneo ya barabara, na pia kwenye kufanya mambo ya biashara. Pia watu wajitahidi kufanya biashara katika maeneo yaliyoruhusiwa, kwa sababu sasa hivi unakuta yani watu wengi wanafanya biashara kwenye maeneo ambayo hawaruhusiwi, jambo ambalo manispaa tunalipigia kelele sana. Kwa hiyo wananchi wajitahidi, tusifike yani huko kuvutana vutana na nini, tujitahidi kufuata sheria. Nimezungumza na baadhi ya wananchi, baadhi ya wafanyabiashara ambayo hawaruhusiwi kukaa kwenye maeneo, nimezungumza nao kiustaarabu kabisa. Baada ya hapo tukatuma notice kwenye hayo maeneo, then baadaye ndio tunachukua hatua, na tunapofanya hivyo tunatoa wiki hadi wiki mbili, nategemea na eneo halisi. Kwa hiyo ukiona tumefika mpaka tumefikia kuvunja, basi ujue taratibu zote zinazotakiwa tumeshapitia, tumeshaanza kuwaelimisha, tumeshapeleka ujumbe notice wa kuambia kwamba wahame, na mwisho tena tunafika kuchukua hatua. Tunaangalia maeneo ambayo ni sehemu za barabara, sehemu za barabara na sehemu za wapita kwa miguu. Sio kwamba kila eneo tu tunataka tuvunje, hapana. Tunaangalia yale maeneo ambayo wananchi hawaruhusiki kufanya biashara au kuanzisha ujenzi ambao sio halali. Kwa sisi tunaangalia maeneo, tutapita maeneo moja baada ya moja. Tumeanza na haya maeneo ya mjini ambayo basically kwamba yatapitiwa na mradi mkubwa wa kutengeneza barabara.